Vladimir Vladimirovich Putin amesifia kombora la Oreshnik ambalo kombora hili liliweza kuleta matokeo makubwa sana baada ya kuitandika Ukraine vibaya mno, na hapa ni kwenye kiwanda cha kutengeneza silaha cha Ukraine ambapo kombora hili limeingia kwa ufasaha kabisa kwenda kupiga na kuleta madhara katika taifa la Ukraine, pamoja na mashambulizi mengine mengi ambayo pia vile vile yameweza kufanyika. Lakini Putin amesifia sana sana uundwaji wa kombora hili la Oreshnik. Mwanaukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa katika kuangalia siasa za dunia, katika kuangalia migogoro ya dunia na kukupa taarifa ili na maarifa ili basi tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Wanasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Huku duniani watu bado wanaendelea kupigana, mwenye nguvu ndiye ambaye anaendelea kubaki. Sasa juzi hapa mmeona uvamizi wa amini, sio uvamizi, kupigwa kwa kiwanda cha kutengeneza silaha ndani ya taifa la Ukraine kwa kutumia kombora la Oreshnik. Oreshnik hypersonic missile. Maana hii spidi yake ni hypersonic, na nimeshangaa sana kwa sababu unaambiwa kombora hili hapa kwenda kwake au kusafiri kwake spidi yake ni kilomita 12,200 kwa lisaa. Yaani lisaa kilomita 12,200. Ndio ilikuwa nakwambia kuwa hata Marekani wamekiri kuhusiana na kombora hili kuwa hapana, hili kombora ni zito. Ndio maana Putin naye akawashauri naye pia vile vile kuwa jamani, tuingie sasa kwenye kupigana na makombora haya ya aina hii ya Oreshnik kuepusha vita vya nyuklia, kwa sababu nyuklia ina madhara. Nyuklia ina, niliwaambia kuhusiana na vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia vilipomalizika 1945 baada ya Marekani kupiga mji wa Hiroshima na Nagasaki, madhara yako mpaka leo. Kwa hiyo Vladimir Putin amewaambia kuwa ili tusiingie tena kwenye madhara yale, tunachotakiwa kufanya tuingie kwenye makombora haya ya Oreshnik. Sasa amesifu utendaji kazi wa kombora la Oreshnik the way lilivyoweza kupiga. Maana yeye alikuwa anaongea ye mwenyewe mtaalamu Vladimir Putin. Na katika mambo aliyoyaongea ni kuhusiana na nini? Ni kuhusiana na hili jambo hapa, kuhusiana na kuwa kombora hili, kwa sababu kumbuka pale kwenye kiwanda hiki ambacho ni kiwanda cha kutengeneza silaha Ukraine limeweza kuingia na kuweza kupiga. Kumbuka pale kuna mifumo ya ulinzi, kwa sababu kwa kauli ya Vladimir Putin amesema kuwa hata hii mifumo ya ulinzi ya kisasa bado imethibitisha haiwezi kuintercept hili kombora, kuzuia hili kombora, mifumo ya ulinzi ya kisasa. Kwa sababu kumbuka kama mahali ambapo ndipo kiwanda cha kutengenezea silaha nchini Ukraine, manake pale kuna mifumo ya ulinzi ya nchi za magharibi ya kisasa. Na mnakumbuka haya yote yamekuja baada ya kuwa Zelensky aliwekewa vikwazo kwa muda mrefu sana asitumie makombora ya masafa marefu kuishambulia ndani ya Urusi. Lakini Zelensky amekuwa akiomba sana, na tuliona akisafiri safiri kwenda Marekani, anasafiri kwenda Ulaya, kwenda Uingereza, kwenda kuwaambia na kuwapa mpango wa namna gani ya kuweza, yani ile war strategic, kwa maana kuwa mikakati ya kivita na mkakati wa ushindi wa kuweza kuishinda Urusi. Sasa bakawa nawaambia nyinyi mkiniruhusu tu mimi nishambulie ndani ya Urusi, mimi ninajua ni maeneo gani nitashambulia ndani ya Urusi. Kwa hiyo walipomruhusu, kwa sababu takumbuka Marekani amempa pale hizi not Patriots, no, ATACMS. Umeona makombora ya ATACMS. Marekani pia amempa pale makombora mengine, makombora gani yale ya masafa marefu? Lakini tuna Storm Shadow za Uingereza, kuna Scalp za Ufaransa.
Lakini kuna Taurusi za Ujerumani ambazo Olaf Scholz alikuwa ana wasiwasi kuwa hizi tutaingia moja kwa moja kwenye conflict na Vladimir Putin. Lakini juzi juzi hapa sasa, kwa sababu ya Trump kuingia madarakani, wakaona hii hebu ngoja tumruhusu jamaa aweze kutumia, na kuweza kumruhusu kutumia kweli jamaa akashambulia. Maana Zelensky kichwa ni kibovu, kweli akashambulia. Na Vladimir Putin ndipo sasa alipotoa hiyo Oreshnik ambayo kwa mara ya kwanza ilipopigwa, kwa sababu ile ni ICBM. Na watu wajue ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, sio lazima iwe na nuclear. No, ila ina uwezo wa kubeba nuclear, lakini inaweza na makombora mengine. Kwa alitumia ambayo ni ya makombora mengine, linaleta tu uharibifu mahali lilipopiga, lakini sio nuclear kwanza kusambaa na kuanza kuwadhuru watu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio ikabidi Putin sasa atoe hii Oreshnik sasa, ambayo watu wa magharibi walilalamika kuwa amepiga nuclear, ametumia nuclear. Hiyo haikuwa nuclear. Lakini hii mifumo ya ulinzi ya watu wa magharibi imeshindwa kuintercept. Ndicho ambacho Vladimir Putin amekiongea na kuisifia sana na kuwaambia tena nini watengenezaji wa Urusi waendelee kutengeneza haya makombora, kwa sababu ameona utendaji kazi wake, ameona namna ambavyo utendaji kazi huko wa hiyo Oreshnik. Hii ndiyo Urusi ya mtaalam Vladimir Putin. Niliwahi kusema tena hapa kuwa ni kwa huruma zake Vladimir Putin kuwa Ukraine haiangamii. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Putin anaremba remba hivi vita? Kwa nini anaremba barua kwenye msiba, barua ya msiba? Kwa nini anaremba mwandiko kwenye barua ya msiba? Kwa hiyo lakini hatujui, tukasema pengine yeye ndo anajua zaidi, Vladimir Putin anakuwa anaelewa zaidi. Kwa hiyo ngoja tuache tuone the way ambavyo mambo yanavyoenda. Lakini sasa ili kombora hata watu wa magharibi pia kama Marekani wamekiri wao wenyewe, mfano Marekani wamekiri kuwa Oreshnik ni kombora ambalo halizuiliki. Yaani hata ukijaribu kulizuia bado utashindwa, kwa sababu mifumo ya ulinzi walionayo haizuiliki. Ikanikumbusha Mwajemi alipopiga zile ballistic missiles upande wa Israeli, ile mifumo ya ulinzi ya Israeli, hizo Arrows, sijui Iron Dome, sijui hiyo David's Sling hiyo, lakini kuna mifumo ya ulinzi pale, hizo Patriot, hata CAMS ziko pale, na mifumo ya ulinzi mingine ikashindwa kuzuia. Ndio maana unaona Myahudi akamuomba Marekani THAAD ili iweze kuzuia, maana hiyo ndio inaweza ikazuia hizi ballistic missiles za Mwajemi ambazo alikuwa amepiga upande wa Israeli katika kulipa kisasi katika kile alichokiita ni uchokozi na ukorofi wa Israeli. Lakini imekuja sasa hii baba lao Oreshnik, yani hata hiyo THAAD ya Marekani mwenyewe haizuii Oreshnik. Yani ndugu zanguni muelewe hivi, yani haiwezi ikazuia hiyo THAAD ambayo Marekani anajisifia nayo, hiyo THAAD ambayo Marekani anaona hapa ndio, lakini unaambiwa hiyo haiwezi ikazuia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya the way ambavyo ili kombora lilivyotengenezwa na Mrusi hili Oreshnik. Lakini katika taarifa nyingine ni kuwa bado Urusi imeendelea kuwadhihaki NATO baada ya kuwa kifaru au vifaru hivi vya NATO na sasa kutokea kwenye taifa la Uingereza, nafikiri ni vifaru vile vinaitwa Leopard 2, no, ni kutokea Ujerumani, sorry, kutokea Ujerumani Leopard 2 ambapo zimelipuliwa huko Ukraine. Kwa hiyo bado serikali hii ya Moscow imesema kuwa hebu NATO, yani wamewapa challenge kuwa NATO na nchi za magharibi wajaribu basi kutengeneza silaha ambazo zitakuwa zinaweza kuhimili vita au zitakuwa zinaweza kuhimili kishindo, tofauti na hizi silaha wanazozitengeneza ni mamtoli haya. Ndio kauli ambayo serikali ya Moscow imeongea, kwa sababu wameweza kulipua hivyo vifaru vya Leopard 2, vifaru kutoka kwa Mjerumani. Ndio maana wamesema silaha za NATO ni silaha dhaifu. Ndio kauli ya Vladimir Putin. Na sorry, sio Vladimir Putin aliongea hii kauli, ni waziri wa ulinzi wa Urusi ndio ameongea hii kauli. Kwa hiyo ndio bado nawaambia ndugu zangu ni kuwa bado vita vinaendelea na bado tutaendelea kuona mambo mengi, lakini kubwa ambayo leo niliona nikuletee ni habari ya Oreshnik ambayo haizuiliki. Hata mifumo ya ulinzi hii Isifia THAAD ya Marekani na yenyewe imeshindwa kufua dafu kwenye Oreshnik, kombora la Mrusi ambalo amepiga na kuweza kuharibu kiwanda cha kutengeneza silaha huko nchini Ukraine. Kwa hiyo vita bado vinaendelea, tuendelee kuwaombea ndugu zetu kule, lakini sasa hatuna la kufanya kwa sababu mwisho wa siku wameamua kupigana, mwisho wa siku wameamua kuparuana. Hatuna chochote tena cha kuweza kuwaambia au chochote cha kufanya. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni kuendelea kutufuatilia hapa.